Sio mtaji, tatizo ni akili yako ya uvivu ndo inakufanya usianze biashara. Nikwambie tu kweli, mimi nilianza biashara na mtaji mdogo sana. Of course chini ya 200,000 ndio mtaji ambao nilianza nao kwa mara ya kwanza, na kila siku nawaambia hapa, you can start your business kwa kuorder product from China, sample tu, sample mbili, sample tatu, na pia actually hiyo ni njia ambayo tunasema ita take time, but unaweza ukaingia duka kama hili hapa ambako tunauza fashion, nguo za kike, nguo za kiume kwa bei ya jumla. Nenda hapa, unaweza ukawa winga ukachukua tu picha ukaposti. Yes, mfano kama tutakuuzia hizi suruali hapa, kama ni kwa bei ya jumla ni shilingi 20,000, wewe unaenda kumuuzia mtu shilingi 30,000, shilingi 25,000. Haujatumia pesa yako hata mia zaidi ile bando lako ya kuposti kwenye status yako kwenye WhatsApp. Yes. Kwa hiyo kama utakuwa unapenda, jiunge kwenye group zangu kama unahitaji hizi bidhaa, okay? Acha akili ya kivivu. Kama unapenda bidhaa zetu, jiunge kwenye magrupu yetu au tupigie simu, omba picha za bidhaa, post na wewe utapata tu wateja. Ukipata mteja, mdalalie pale, ongeza kipato chako. Yes, utahitaji tu nauli yako ya kufika hapa dukani. Basi, yes, yani kama utaamua kuanza na mtaji wa 100,000 sasa, kama utaogopa kuweka hata mia yako, mwambie mteja alipie, unamletea mzigo kwa sababu umesha confirm kweli bidhaa hiyo ipo kwa wakati huo. Kwa hiyo usiache kufanya biashara kwa sababu ya uvivu wako, okay? Tena uvivu wa kufikiri, kwa sababu hata sio uvivu wa kufanya kazi, ni uvivu wa kufikiri, uvivu kwa sababu everyday unatumia hiyo simu yako. And pia unaweza ukatupigia simu kama unahitaji ushauri zaidi ya kibiashara. Tupo kwa ajili yako hapa Igo Business. Karibuni sana, like video hizi, share na marafiki ili uendelee kujionea fursa mbalimbali